Waliruka wakaenda kule. Na hata Raila wakati alikuwa Dubai alisema kwamba msiapishe mpaka nifike.
Mimi mwenyewe, ingawaje watu kila mtu anasema Raila niambie hii, Raila niambie hii.
Labda pia sisi leo tuweze kufahamu Raila alikwambia nini.
Sasa uliambiwa nini?
Kwa mambo ya hawa mawaziri, yes. Mimi Raila ampigia simu kama kwa Dubai, anasema nataka nikutane na wewe katika uwanja wa ndege
Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta. Anasema hakuna yeyote ambao nimeelezea kwamba narudi leo. Sasa akanielezea ya kwamba hawa watu walikuwa wameshaenda na kila mtu alikuwa anasema hawezi kusimamishwa na Raila. Sasa Raila aliniambia kwamba itakuwa ni vibaya sana ionekane ya kwamba Ruto amenyakua karibu watu 5-6 kutoka chama cha ODM bila idhini kutoka kwa chama. Sasa anasema tutafute njia mwafaka ya kuona ya kwamba tumewakubalia waingie katika serikali. Na hawa watu wanajua hiyo ndio ukweli. Kuna wakati ambapo walifanya hata mpango ya kwenda kule Dubai walipoona kwamba Raila alikuwa ni mgumu sana kwa mambo ya hao kuingia katika serikali. Kwa hivyo hii ni kitu ambayo Ruto mwenyewe alipanga mwenyewe. Na baadaye Raila akasema ya kwamba wacha waende, lakini sisi kama chama cha ODM bado tuko chama imara na tunajitayarisha katika ina uchaguzi ambayo itakuja mwaka 2027.
Okay, ningependa kujua masaibu ambayo yalimsibu katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna, mpaka kukawa na mkutano wakasema kwamba wamemuondoa kama katibu mkuu ingawa akaelekea mahakamani. Unahisi kwamba kuna lile ambalo alipaswa kulifanya kinyume na itikadi za chama cha ODM, jinsi ambavyo unamuelewa, ama yeye matatizo ambayo anapitia kwa sababu Raila hayupo?
Ni kwa sababu Raila hayuko. Walianza hii vita na Sifuna wakati Raila alikuwa hai. Sifuna alikuwa anatoa matamshi kwa niaba ya chama, na wanaanza kumpiga Sifuna. Raila akasema mjue ya kwamba sauti ya chama Edwin Sifuna.
Ni Edwin Sifuna.
Hakusema mara moja, alisema mara kadhaa. Na Sifuna amekuwa na Raila karibu miaka 9 akifanya kazi pamoja na Raila. Na naweza kusema ya kwamba pamoja na kwamba Profesa Nyang' ni mtu ambaye amepatia heshima kabisa, na alikuwa katibu mkuu ya chama cha ODM, mwanzilishi wa ODM. Naweza kusema ya kwamba hao wawili ndio wamekuwa makatibu wa chama ambao wametuletea heshima kubwa sana. Na Sifuna alikuwa anafuata sheria za chama, katiba ya chama, katiba ya nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hata vyama vya kisiasa lazima zifuate katiba na sheria za Kenya. Na pia alikuwa na msemo ambayo ilikuwa ya uzalendo kabisa kabisa. Kwa hivyo mimi naona kwamba hao wenzetu walikuwa wameshaanza kupata peremende kutoka kwa Ruto.
Okay.
Na aliona kama Sifuna amekuwa
mwiba katika ndugu Orengo, tumekuona ukifanya kazi kabisa na viongozi vijana. Mzungumzie katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino, mbunge kutoka Saboti Caleb Amisi, seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi. Unahisi kwamba huu sasa ndo wakati wa vijana kuongoza? Manake wakati mlipoanza vuguvugu hili la Linda Mwananchi, wengi walisema kwamba sasa Orengo ndo coach. Sema kwamba Orengo anaona kwamba ni kama siasa za kule Siaya hazimridhishi,
anataka kujiweka katika ulingo wa kitaifa, na ndio kwa sababu umeanza kufanya kazi na hawa viongozi vijana.
Unajua, hivyo ndio tulianza pamoja na Jaramogi. Jaramogi alikuwa na wazee wenzake kama Muliro, wakina Shikuku, wakina Bamariz, kulikuwa na Gachoka ambaye alikuwa ametumwa na Matiba, kulikuwa na Ndenge, Walikuwa wazee wazee kama mimi, lakini pale pale tulikuwa na vijana, yani the Young Turks, tulikuwa tunafanya
kazi pamoja katika mstari wa mbele. Na mimi nimeona ya kwamba chama ambayo ina vijana ambao wana utaalam na uwezo kama Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi na wakina Osotsi, hiyo ni chama ambao si kwa sasa, hata siku za usoni inaweza kuimarisha chama. Unajua watu kama Mandela walianza kama vijana. Ile Defiance March ya ANC 1950s, alafu kuanza kwa Umkhonto wa Sizwe, the Spear of the Nation.
Yes, in South Africa.
Yeah, in South Africa. Kulikuwa na viongozi wa chama ambao wamekomaa, wazee, lakini waliona ya kwamba wanataka kijana kama Mandela katika zile za harakati sasa kuchapana vikali na serikali ya South Africa, the racist government. Wakaona ya kwamba lazima wawe na vijana katika zile harakati. Na kwa sasa hata mimi vile tulipata mwongozo kutoka kwa Jaramogi Muliro, na tulikuwa wengi, Raila, Wamalwa kijana, kulikuwa Anyang' Nyong'o, kulikuwa na Gitobu Imanyara, tulikuwa Mukhisa Kituyi, tulikuwa tunafanya kazi pamoja, na kuna wakati mwingine tulikuwa tumetengeneza timu tofauti. Kama wakati mwingine nilikuwa ninaenda kwa campaign Pwani na Muliro. Na unajua Muliro alifanya kazi na Ngala. Sasa alikuwa anajua viongozi wengi sana Pwani. Sasa tukafanya mikutano nyingi sana na Muliro alikuwa kiongozi shupavu sana. Kwa hivyo mimi naona kwamba chama chochote ambao haina vijana ambao wana uwezo kama ya Sifuna, Babu, chama kama hicho haiwezi kuwa na hali bora siku za usoni.
Okay. Asante muhuliri. Mu studio khuli nende governor we county ya Siaya, Mwami Aggrey Bob James Orengo. Shipindi ni Elatiri. Khulomalomanga khumakhuba kekimiranga khumundu Muluya, khulomalomanga khumakhuba yako kosi kanyala khuba kukhwenya khukhonya khumanya ndele khutukhanga mutsikura tsi mwaka yoko kwa 2027. Ube nolombanga bwamuzi bwa kutosha khubira khu 0705 444 555 ano 0736 888 870. Khunyala khurakho lirebo liolio, tsinganakani tsiotsio khulondokhana nende yako kumwami Orengo abolanga. Mulembe FM, alo. Mulembe FM, alo.
Mwaya Baluya.
Yes.
Habari ya mchana, jioni, Gavana James Orengo.
Salama.
Salama.
Huyu ni Abdalla Akhulunya kutoka sehemu za Kero, Mumias West.
Yes, Abdalla, lirebo liolio.
Mwami Gavana, nilikuwa nataka kuulizia hii mkataba ambayo ilifanya ODM na UDA wakaenda pamoja, je, hiyo mkataba ilienda wapi? Na hii mkataba mbona hamuiguzii? Sasa tunasikia tu mambo sijui mara nini, mara nini. Kulikuwa na nini ndani ya hiyo mkataba? Tafadhali tuelezee kulikuwa na nini ndani, kwa sababu nasikia watu wa UDA wanasema sijui mara nini, mara nini, watu wa ODM wenye wako huko mara nini. Si mtuelezee kulikuwa na nini hapo ndani yenye.
Mulembe FM, alo.
Hello, Mulembe FM.
Yeah.
Ben Oriana studio. Hello.
Yes.
Khunyolanga.
Salimia Governor James Orengo hapo.
Fika.
Huyu ni Elfas kutoka Dandora.
Swali lako?
Swali langu ni kwa Governor James Orengo ni hili. Nasikia mambo na hii mambo ya Linda Mwananchi hii. Kama anasema yeye ndio party leader wa ODM, na ukiangalia katiba ya ODM inasema party leader ndio anakuwa automatic kuwa presidential candidate. So kwa hivyo yeye ndiye anataka kuwa presidential candidate wa Linda Mwananchi ama ni Edwin Sifuna? Swali la pili na la mwisho kuhusu madai ambayo juzi tumeona akiongea matamshi mabaya sana kuhusu wanawake wa Kenya, ambaye aliongelea kuhusu Gladys Wanga ambaye ni governor wa Homa Bay. Kwa swali langu ni ataomba msamaha ama bado atashikilia ule Kusema ya kwamba hataomba msamaha.
Thank you. Mulembe FM, hello.
Ikore.
Swali tatu hapa.
Maswali matatu.
La kwanza, kulikuwa na mkataba?
Hakuwa na mkataba hata kidogo. No instruments, no agreement.
No any signing somewhere, anywhere.
Hakuna, hakuna, hakuna kitu ambapo Raila na Ruto waliweka sahihi ni ile kitu inaitwa 10 point agenda. Na hapo katika hiyo 10 point agenda walisema ya kwamba hiyo agreement haikutoa nguvu kwa chama cha ODM ama cha UDA kuwa na coalition government kati ya hizi vyama viwili. Na Raila na Ruto wakasema ya kwamba lazima ya masharti 10 za that 10 point agenda zitimizwe kwanza kabla kuzungumzia mambo ya kuunda serikali ya coalition ama ya mseto ama serikali ya aina yoyote. Kwa hivyo hii serikali ya broad base hii ni ukarabati.
So kulingana na wewe hizo 10 points agenda kuna zile zimetekelezwa ama?
Hakuna, haijatekelezwa.
Okay, kuna suala la Linda Mwananchi.
Swala la Linda Mwananchi, Sifuna ameeleza vizuri sana, na ukisoma katiba cha ODM, presidential candidate ya chama cha ODM si lazima awe party leader. Unajua kuna wakati mwingine ambao watu walilipa pesa ya nomination, wakina Joho, wakina Oparanya, shilingi milioni milioni 1. Raila pia akatoa yake milioni 1. Kwa hivyo hata sasa katiba ya nini ya ODM ni kwamba presidential candidate lazima achaguliwe na wanachama
wa ODM. Asilimia ngapi labda?
Yeah.
Asilimia ngapi ya wanachama wa
Yale hiyo inatokana na ile delegates conference. Delegate conference inakuwa kama watu 3,000 hivi.
Alright.
Yeah. Sasa wakipitia hiyo masharti na kuchaguliwa na delegates congress, inaweza kuwa national or special delegates congress, basi huyo mtu anaweza kuwa presidential candidate.
Jamaa kutoka Dandora.
Na ameelezea kwamba pia mambo ya Sifuna kwa presidential candidate, hii ni swala nyeti, na kwamba hata mimi nimesema mchana ya kwamba Sifuna, Babu Owino, Osotsi wana uwezo wa kuwa marais ya Republic of Kenya.
Okay. Jamaa kutoka Dandora anasema kwamba kuna matamshi ambayo umeyatoa juzi.
Oh, matamshi.
Anasema
Lakini hakusema nimesema nini?
Labda unajua ulizungumza katika lugha ya Dholuo na
Angesema ndio naweza kujibu. Yaani nilikuwa hotuba refu na leo nimepata habari ya kwamba kuna barua ambao gavana wa Homa Bay ameniandikia, lakini sijaipata, ambao ni kama kuomba msamaha. Lakini
Unasema Japo hatuwezi thibitisha iwapo kuna barua imeandikwa ama bado, manake yale matamshi ambayo hatuwezi pia thibitisha, manake umesema hotuba ilikuwa mrefu, imejaribu kuleta gumzo kwamba huenda labda wakapeleka mswada bunge katika bunge la Siaya kukutimua afisini.
itabidi nisome.
Umesikia?
Hiyo bunge la Siaya, County Assembly, mara nyingi wamesema wanaleta impeachment. Si mara ya kwanza. Lakini itakuwa ni mambo ya ajabu sana kwamba matamshi ambayo mtu ametamka katika hotuba
ya siasa, ilikuwa mkutano wa siasa
ya kisiasa ambazo si ilikuwa katika hali yangu ya kazi kawaida, ya kwamba hiyo inaweza kuwa na ground.
Kuna leeway kidogo hapo mheshimiwa. Mheshimiwa Chen, kuna leeway kidogo hapo, at least unaweza inakubalika. Hivyo ndio unamaanisha?
Ati nini?
Kwamba unaweza, kama ni mkutano wa siasa, sio wakati wako ofisi ama kazi, unaweza enda kando kiasi na utaratibu.
Kuna matamshi ambazo katika katiba ya Kenya, freedom of expression, katiba inasema kuna mambo ambayo huwezi kukubaliwa kusema, kama mambo ambayo Ni kuleta incitement ya kikabila. Zimeelezwa wazi katika katiba. Yeah. Sasa anitajie kipengele cha katiba ama cha sheria, aniambie kutokana na katiba kipengele fulani umekauka.
So, Hili na hili na hili.
Okay. Jamii ya Mulembe, tukizungumzia jamii ya Mulembe, unaangalia kwamba uhusiano wa ndugu zetu kutoka eneo la Nyanza na jamii la Magharibi imekuwa kwa muda mrefu. Mpaka hata ukiona wakati kuna mechi ya FC na Gor Mahia inaitwa Mashemeji Derby kwa sababu ya ule msisimuko wa kisiasa, hata kuoana, na unaangalia idadi
hata dansi.
Kuna cross kidogo boda hivi kwetu.
Yeah, so okay, tukiangalia idadi ya jamii ya Mulembe, idadi kubwa, unahisi kwamba idadi yao haijawasaidia kivyovyote vile katika uongozi wa taifa la Kenya?
Mimi naweza kusema ya kwamba sote tumefaidika. Unajua kwa wakati ambao Jaramogi aliaga dunia, tulisupport kwa vyovyote hayati Kijana Wamalwa kuongoza Ford Kenya.
Wamalwa Kijana. Right.
Na hiyo ilikuwa ni kiongozi wetu ni Kijana Wamalwa. Kwa hivyo mi nasema kwamba kwa jumla tumekuwa na uhusiano mzuri hata kisiasa, lakini mi naona kwamba zile msingi za ODM tukifuatilia vizuri, yeyote, si lazima Mjaluo ama Mkisii ndio awe kiongozi katika chama cha ODM. Tukiona kwamba chama cha ODM ni chama ambayo ina nguvu na uwezo Kenya nzima, na nina hakika ya kwamba hii ushirikiano itaendelea. Vile unaona mimi na Sifuna na Osotsi, kuna watu kama Oundo, tuko wengi ambao tunafanya kazi pamoja. Na zamani pale wakati wa kupigania vyama vingi ulipata kwamba kulikuwa na sehemu za wabunge wengi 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 walikataa katakata kufanya kazi pamoja na Muliro na Jaramogi. Walikuwa wakipigania multi-party system. Sisi tukahusishwa na wale wazee. Sasa hata sasa katika jamii wa Jaluo na katika jamii wa Luhya tuna watu ambao nawaita tumbocrats.
Yeah, Mheshimiwa,
Ama wanaangalia faida
Maslahi ya tumbo.
kibinafsi.
kibinafsi. Yeah. Sasa ni vigumu sana kufanya kazi nao, lakini wewe ukija tuseme Kisumu, Osotsi na Sifuna wana heshima kubwa sana. Mimi na Babu Owino tukienda Kakamega tunapata heshima kubwa sana. Sasa lazima tujenge chama cha kitaifa kama ile ANC ya South Africa.
Okay.
Unapata kama yule Rais Ramaphosa ametoka kwa jamii ndogo sana. Na kata mwingine wakina Mandela hawakuwa kutoka kwa jamii kubwa kama ya Wazulu. Wametoka kwa jamii wa Xhosa ambao ni nusu ya Wazulu. So ile chama tunajenga ndio itakuwa ni njia bora ya kutekeleza yale ambayo tunataka Kenya iwe, na hiyo ndio msimamo wangu.
Na kwa sasa Mheshimiwa James, nafikiri unatembea na hao viongozi wetu vijana sana sana, especially kama akina Sifuna hawa. Opinion poll imetoka juzi wakasema kwamba Sifuna ako na asilimia fulani ya uungwaji mkono akiwania urais. Do you believe in their leadership? Wanaweza chukua nchi kama kiti kama ya urais au viongozi vijana?
Unajua mimi siwezi kuwa nao alafu niweke masharti. Yeah, mimi natambua ya kwamba Sifuna ana uwezo, Babu Owino ana uwezo, Osotsi ana uwezo. Kwa hivyo sisi kama Linda Wananchi tutaamua tufanye nini.
Okay. Umesema kwamba wewe
Lakini kitu muhimu ya kwamba lazima Ruto aende nyumbani.
Umesema kwamba wewe ni ODM party leader de facto.
Tuweke wazi kwa yule mtu ambaye anakusikiza na ametembea na chama cha ODM tangu kilipoanzishwa. Tumeona mawimbi ambayo yamekikumba chama cha ODM, na wakati ambapo nyinyi mnazungumza katika majukwaa ya kisiasa, katika mikutano ya ODM, mnasema kwamba chama cha ODM ndio kikubwa hapa nchini Kenya, kanda ya Afrika Mashariki na hata north of Limpopo, and you know, you can mention it. Mustakabali wa chama cha ODM kwa sasa, manake ukimwangalia party leader wa chama cha ODM ambaye kikatiba labda unajua mambo ya sheria,
Hata wewe utambui.
Sitaki nianze kujifanya katiba ilhali uko hapa. Katiba ya chama cha ODM imesema kwamba ilikuwa imeeleza wazi kwamba iwapo ama inatueleza nini iwapo party leader ataondoka, nani anapaswa kuchukua nafasi gani, nini kinapaswa kufanyika baada ya siku ngapi?
Yeah. Hii imeeleza wazi kabisa kwamba yule anafaa kuchukua hiyo party leader ni mmoja wa wale deputy party leaders. Ingekuwa ni Osotsi, ingekuwa ni Arati ama Nassir yule governor wa Mombasa. Lakini walifanya ujanja siku moja kabla mwili ya Raila haijarudishwa hapa Kenya, katika Ikulu, President Ruto akaa pamoja na Junet, Wanga na hawa magavana wawili, no, party leaders wawili, and my governors actually,
Nassir na Arati.
Na hawa wawili. Ndio hapo hapo wakasema kwamba watamweka Dr. Oburu kama kiongozi wa chama bila uwezo wa kikatiba. Hata tulikuwa katika uwanja wa ndege wakati ambapo Dr. Oburu alikuwa anaeleza kwamba sasa yeye ndio party leader. Alikuwa na mshangao mkubwa sana. Imetokaje? Yeah, sasa hiyo ilikuwa ni kukeuka katiba ya ODM. Na hakuna njia ambayo unaweza kusafisha nayo hiyo tendo.
Na pia unajua katika jamii ya Wajaluo niseme kwamba mzee akifa huwezi kuingia kwa boma lake, lazima mpaka siku ile ameshazikwa, zipite kama siku 4. Lakini huyu jamaa hatujahakikisha ya kwamba ni kweli Raila amekufa. Kuhakikisha ni kuona ile kitundu chake haijafika
Kenya. Na wamefanya mageuzi katika chama. Hata Papa kule Roma akifa lazima siku 30 zipite. Na akifa wanagonga kichwa yake na kidudu kidogo
kuhakikisha
Lakini kwamba amekufa ama bado
kweli. Na baada ya kumzika inachukua wakati ambapo ya kwamba wale makadinali wanaitwa huko mpaka ile white smoke itokee. Lakini hii ilikuwa ni kama chama cha ODM ni chama cha ya ufalme ambayo nasema the king is dead, long live the king.
So kulingana na wewe
There's always a succession.
So kulingana na wewe Mheshimiwa James, unaona nini ama unahisi nini kilichochea sana kusema kwamba Oburu ndio party leader?
Yaani kulikuwa na wale katika chama cha ODM walikuwa wanafanya biashara na chama cha ODM. Wakaona ya kwamba tukiwa na Oburu tutakuwa na hali nzuri, the proper environment ya kufanya hii biashara walikuwa wanafanya na chama, na wanaendelea kufanya hiyo biashara. Na unaona serikali ya Kenya ina hela za ODM karibu shilingi bilioni 12. Na kama wangefuatilia hiyo pesa, chama cha ODM itakuwa na uwezo kubwa sana. Lakini sasa wanategemea mchango ya kutoka kwa President Ruto. Wakifanya hii hela kutoka kwa President Ruto, wakitaka machoppers kutoka kwa President Ruto.
Jamii ya Mulembe vile vile ina baadhi ya viongozi ambao wanahisi kwamba wanapaswa kuwa katika ile meza ya mwaka 2027. Mtaje katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna, mtaje mbunge wa Saboti Caleb Amisi, mtaje gavana kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya.
Natembeya.
Yeah. Uhusiano wako labda na viongozi kutoka kule magharibi?
Uhusiano mzuri sana, hata wakati walikuwa na mkutano ya Osotsi, Natembeya na Sifuna na Oundo, juzi walikuwa na mkutano na tukaelezwa tutakuwa na hii mkutano, na hii mkutano ni muhimu kwa sababu hatutaki Kasongo aingie katika Western. Tukasema ya kwamba hata sisi tutakuwa na mkutano Nyanza, na tuwe na mkutano ambayo inahusisha watu wa magharibi, Waluhya, Wajaluo na Wakisii. Si kwamba tunataka kuwa na siasa za ukabila, lakini kuona ya kwamba haki za zile counties ambayo tunaita Lake Region Economic Bloc,
Right.
tumelinda haki zao. Na pia kama kuna kitu ambao inastahili mmoja wetu apate katika Jamhuri ya Kenya, tupige debe pamoja.
Tuna Linda Mwananchi, tuna Gavana George Natembeya hajajiweka wazi iwapo tujue kama yeye ni Linda Mwananchi ama labda anafanya kazi na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kuna viongozi wengi ambao unaweza sema kwamba ni wa upinzani, mtaje Stephen Kalonzo Musyoka, mtaje Daktari Fred Matiang'i. Tumeona mkono wa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Uhurukenyatta akijaribu kuzungumza na baadhi ya viongozi ambao wako katika upande wa upinzani na naibu wake mwenyekiti ambaye ni Daktari Fred Matiang'i hata jana akasema kwamba anatoa wito kwa Wakenya wasikubali kupitishwa mswada wa bajeti wa mwaka 2026. Idadi ya viongozi ambao sasa mko katika upande wa upinzani mko wengi, unahisi kwamba ni jambo la kusikitisha na kutia wasiwasi kwamba itafika wakati ambapo Sifuna atasema mimi nasimama, Rigathi aseme mimi nasimama?
Unajua, mimi nataka Wakenya wasiwe na wasiwasi. Mwaka wa 202 tulikuwa na vyama vingi sana na watetezi wengi sana. Kulikuwa na Raila mwenyewe, kulikuwa na Kibaki, kulikuwa na Saitoti, wote walitangaza wanataka kuwa marais. Kulikuwa na nani, huyu mama kutoka Charity Ngilu, kulikuwa na Wamalwa, wote walikuwa wametangaza wazi ya kwamba watawania kiti cha urais. Na ikafika wakati ambapo wamekuwa na mikutano, ile mkutano ya mwisho ilikuwa katika hoteli ya Serena. Raila alifanya kazi ya ziada kuongea na kila kikundi. Alafu tukienda kule Uhuru Park akatangaza yeye Raila ya kwamba Kibaki tosha. Na ya hiyo kila mtu akatoka katika kiwanja cha Uhuru Park akisema kwamba wamekata kauli ya kwamba candidate wa upinzani alikuwa Uhuru Kenyatta, Kalonzo, Saitoti, Raila mwenyewe, Ngilu. Yule ambaye hakubali sana na alikuwa pale alikuwa ni Waziri Nyachae.
Okay.
Yeah. So tuna wakati. Lazima tujenge hizi chama, vyama vyetu, ndio tuwe kwa hali ambapo tunaweza kusema ya kwamba hata tukiwa na serikali ya mseto, kila mtu atakuwa na nguvu ya kiasi.
Tsidakika 37 muhulirisa mbele tsibutukhu mu studio khuli nende Governor wa county ya Siaya, Mwami James Orengo, shipindi ni Ratili. Khulomalomanga khumakhuba kikimelanga khulimenya liomuluya Mukenya wa kawaida. Nekhubera khu 0705 444 555, anoho 0736 888 870, khu Facebook fan page. Wengi sana wameuliza maswali. Kunaye Faraji Kimnyala anasema revolution eats its own children. Kasisi Kenyatta anasema Mukhalanya wanasikiliza. Isaiah Musonye, getting loud and clear. Peter Makuto, Moses Anyole vile vile anasikiliza. Tuko na David Nyambati anasema kwamba Orengo, wewe ni legend, God bless you always. Mulembe FM, hello.
Hello. Kwa majina naitwa Shiundu Simon.
Sana Shiundu.
Yes, habari ya jioni Mwami Stanley Oula Nyamwata.
Niko sawa, niko sawa.
Mheshimiwa Gavana na Luseno.
Tuko sawa.
Niweze kumpongeza mheshimiwa kwamba sisi vijana hapa chini tunashukuru sana vile anasukuma hii vijana wa Linda Mwananchi.
kama
Na vile pia anasukuma kina Sifuna kuhakikisha kwamba Hii timu Linda Mwananchi itakuwa strong. Kuna tashwishi kwamba watu wanaulizana kwamba hawa Linda Mwananchi wako na mpango ya kuungana na Wamunyoro, na unasikia Wamunyoro utetezi wake na ile kujipiga kifua na kusukuma ajenda ile siasa ya ile ya ukoo wao kwa nyumbani. Sijui kama mtaungana na watu wanasema ikiwa mtaungana na yeye itakuwaje? Na yeye ni mtu ameegemea upande moja na ni mtu anaunga mkono ile siasa ya ukabila. Mheshimiwa Jim Orengo.
Mulembe FM, halo.
Nyamwata na mheshimiwa, habari ya jioni.
Tuko sawa?
Pastor Nunda.
Karibu.
Swali langu ni kuuliza Mheshimiwa James Orengo, baba wa katiba. Swali langu ni kwamba Linda Mwananchi itaregister kama chama ama? Swali la pili, wataungana na hizi vyama vingine iwe coalition ambayo itapinga Ruto ama? Swali la mwisho kwamba Mheshimiwa Orengo ambaye ni mwanasiasa mashuhuri wa miaka mingi, je, ametangaza kwamba yeye ndio party leader, yeye ndiye atasimama urais kupinga Ruto ama?
Mulembe FM, halo. Maswali mbili, karibu manne. La kwanza, iwapo mtajiunga na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, anasema kwamba kwa mara mingi ameonyesha sehemu za kuegemea upande wa mlima, itakuwaje kama mtafanya naye kazi ama mtaungana na watu wengine, yeye abaki nje?
Ukisikia matamshi ya Secretary General ya ODM Bwana Edwin Sifuna, alikuwa akisema ya kwamba kwa nini hatuwezi kuunga Ruto mkono, ni kwa sababu maadili ya chama cha UDA ni tofauti na chama chetu cha ODM. Sasa sisi tunafuatilia sana yale maadili ya vyama vingine, tuone ya kwamba kama ni vyama ambao tunaweza kufanya nayo kazi pamoja. Lakini nataka niseme kwamba hii
biashara ya kufanya kazi na vyama vingine hatujaamua bado. Tunaona kwamba sisi kama Linda Mwananchi tunaweza kwenda kwa raia kama Linda Mwananchi na tusimamishe watu katika vyeo tofauti kutoka cheo cha rais mpaka cheo cha member of county assembly. Lakini siwezi kusema ya kwamba hapo mbele haiwezekani kwamba tunaweza kufanya kazi na vyama vingine. Vile nimeonyesha wewe mwaka 202 hatukujua kwamba Kibaki anaweza fanya kazi na Raila, ama hatukujua kwamba Charity Ngilu na Wamalwa wanaweza kufanya kazi na Raila ama na Kibaki.
Okay.
Kwa hivyo mimi nakuomba usubiri, tujenge chama chetu cha ODM Linda Mwananchi, na ikifika wakati ambapo sasa tutaanza kushughulika na mambo ya kuwa na wale ambao watasimama katika vyeo tofauti, na ya muhimu ni ya cheo cha rais, tutaweza kuelezea wananchi wazi ni wakina nani tunaweza kufanya nayo kazi.
Mna njama ya kusajili vuguvugu la Linda Mwananchi kama chama?
Kwa sasa tunasema ya kwamba spirit na soul ya Raila iko kwa Linda Mwananchi. Na hatuwezi kubali chama cha Raila ichukuliwe na waini ya wa kisiasa.
Kwa hivyo bado tunafanya jitihada kuona ya kwamba sisi tumekomboa chama chetu.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya vijana kutoka magharibi mwa Kenya ambao wanahisi kwamba hawajapata fursa katika serikali hii ya Rais William Ruto. Wanakusikiza kwa sasa, wengi wamekata tamaa. Juzi tumekuwa na zoezi la kusajili wapiga kura, wengi wakasema kwamba mbona nijisajili na wakati napiga kura sioni matunda ya kura yangu. Labda kama ungeweza kuzungumza na vijana kama hawa ambao kwa sasa wanakusikiza kupitia Mulembe.
Mimi naomba kwa dhati ya kwamba wajiandikishe kama wapiga kura. Kuna hii vuguvugu Niko Kadi, wazihusishe na hiyo vuguvugu, kwa sababu haya matatizo yote hayawezi kutatuliwa na chombo chingine isipokuwa chama ambao inakuwa na viongozi ambao wamechaguliwa na kuingia katika serikali. Nikiangalia hali ya Western Region, ina mali na ina ardhi nzuri sana. Lakini kuna shida, watu hawana kazi. Ukiona companies kama ile ya Pan Paper, serikali iliuza kwa njia ambayo haifai. Mumias haifanyi kazi vizuri sana, na naomba kwamba ili tupate mabadiliko halisi, lazima tupige kura. Na Western Kenya imekuwa katika mstari wa mbele kutoka wakati wa kupigania uhuru. Vile nimehesabu wakina Muliro, wakina Wamalwa, na hapa hata Vihiga kulikuwa na viongozi wengi wakina Otiende, ambao walileta mabadiliko katika nchi yetu, wakina Shikuku. Kwa hivyo usikae nyumbani, kurudisha Kasongo nyumbani, kura chako ni muhimu.
Na imesemekana kwamba, pengine nikiangazia tu kidogo, imesemekana kwamba hawa vijana wengi waende kupiga kura kwa sababu wanaona kwamba kura yetu haicount. Nyinyi kama Linda Mwananchi mtahakikisha aje kwamba kura yetu tumepiga ama vijana wamepiga kura na ina count this time round?
Sisi kwanza tunataka tuangalie IEBC, hali ya IEBC. Unajua kuna sheria muhimu sana katika Elections Act ambayo inasema yale vifaa za teknolojia ambayo IEBC inatumia katika wakati wa uchaguzi lazima zichunguzwe, hali za hizo mitambo zisahishe na vyama, na hata wakati wa kura na baada ya kura. Unajua wakati ambao tulikuwa tunafanya hiyo petition ya Raila 2017, tulitaka kujua hali ya server.
Ile ya server ile. Sasa
wakasema ya kwamba server iko Ufaransa na watu wa Ufaransa bado wanalala. Sasa kwa sasa pia ile company ambayo inatoa teknolojia na vifaa ni company kutoka Venezuela. Na Venezuela haina heshima za kuwa na serikali ambayo zimechaguliwa kidemokrasia. Sasa lazima tusikizane vizuri ya kwamba hiyo chombo cha IEBC inaweza ku preside over free and fair elections.
Okay, tunasalia na dakika 4, tutakuwa tunakuruhusu uondoke, lakini swali la mwisho tu, nahisi kwamba mwaka 2027 jamii ya Mulembe labda inaweza kuwa na kiongozi ambaye atasema kwamba amekomaa kutafuta kiti cha urais.
Kuna wengi, na Sifuna ni mmoja wa wale ambao anaweza kusema bila kuogopa ya kwamba ana uwezo. Babu Owino pia kwa Wajaluo ana uwezo.
Okay.
Bahati mzuri ni kwamba katika chama cha Linda Mwananchi tuna watu ambao wana uwezo. Hata Orengo akiwa huko ndani nina uwezo. Lakini lazima tuwe na discipline, vile Mandela alikuwa anasema ya kwamba ukiwa na chama ambao watu wana discipline na ni chama ambao inalinda haki za wananchi.
Okay.
Mnaweza kaa chini alafu muwe kama viongozi mnasema hii ndio njia na huyu ndio kiongozi.
Asante sana Gavana Orengo kutenga muda wako kuja kuzungumza na jamii ya Mulembe. Najua mambo ni mengi ambayo tungeguzia, lakini kwa sababu ya muda na shughuli ambazo unazo, tunaomba tufike kikomo. Neno lako la mwisho kwa Mkenya na mwenyeji wa kutoka magharibi mwa Kenya.
Jambo langu la mwisho ya kwamba ile utafiti ilifanywa juzi ilionyesha kwamba Linda Mwananchi iko juu kwa umaarufu katika
Kenya, na tunaomba Wakenya wawe wafuasi wa Linda Mwananchi. Na kwa sasa tunapanga mikutano kadhaa. Hii wiki ijayo tutakuwa kule Machakos, kutoka huko tutaenda Meru, na baadaye sehemu zingine katika Kenya. Asante sana.
Okay.
Mulire khutukhana khutukhanga khushakamo shobubuli bweru nende gavana we county ya Siaya, Mwami James Orengo. Ne lusitsa isanga lukhune khandi khulaba nende shikhalo shende manyeshe khurera bimiriri khurula tsi county tsiaukhane tsiaukhane ibulu yene ilimo khulomaloma khumakhuba yako kikimiranga khumulia kwa ida. Lira lianje ni Ben Luseno.
Esie nangwa Stanley Nyamwato, murecheresi khandi khukhole khuri inyanga indi emirimo chino chitsa, Nyasaye nachama.
Every woman has a dream. A dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper. And it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Fanikisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey at any Equity branch today.
Okhunyola omutibo.
Obule biraro mubilenje, uyo ochendanga khubilenje.
Ultimate Studio Records. Kale. Bandu barebanga basatsa bale. Basatsa bale, basatsa bo. Baluya barebananga basatsa balena. Basatsa bale, basatsa bo. Bakhali barebananga basatsa bale. Basatsa bale, basatsa bo. Bakhali baba basatsa muleko. Basatsa bale, basatsa bo. Bakhali bitidumbu babako. Basatsa bale, basatsa bo. Bakhali bitidibindi babako. Basatsa bale, basatsa bo. Bakhali bayanzi baloli basatsa ko. Basatsa bale, basatsa bo. Lola bamwenyanga baloli basatsa. Basatsa bale, basatsa bo. Ne basatsa shina yabo bitsa imbeli koi. Basatsa bale, basatsa bo. Nindi musalimu wesijo. Basatsa bale, basatsa bo. Edwin arebananga basatsa balena. Basatsa bale, basatsa bo. Edwin naye mulala khu basatsa benabo. Basatsa bale, basatsa bo. Castro alena basatsa yabo. Basatsa bale, basatsa bo. Siriri Salamo uliyeko. Basatsa bale, basatsa bo. Ne Bakhalwale nabo basatsa. Basatsa.